Bwana, mambo hayo bwana ya JKT Tanzania na Young Africans hii leo. Kamanda, nikija kwako, hebu niambie taswira ya huu mchezo, jinsi ambavyo wewe kwako una utafsiri na pengine utakuwa mchezo wa namna gani kwa timu zote mbili, kwa sababu kiukweli nisiwe muongo, mimi nimepita pita katika baadhi ya vibanda umiza, yani imani kubwa ya baadhi ya mashabiki wengi wa Simba wanaamini kwamba hii leo basi ile furaha ambayo iliondoka dhidi ya Fountain Gate basi watapewa furaha na JKT Tanzania.
No.
Ni kitu ambacho unapaswa utafakari tu, lakini hamna namna, ndivyo ilivyo.
Unajua ugumu wa mechi ndio unaongezwa na mazingira kama haya, kwamba watu wanaishi na historia ya msimu uliopita, kwa sababu mechi ya msimu uliopita kwenye uwanja wa Meja Isamuhyo iliisha nadhani kwa sare ya bila kufungana.
Okay. Yeah.
Moja kati ya mechi ambazo Yanga alipata upinzani mkubwa msimu uliopita katika safari yake ya kutoa ubingwa.
Mechi ya risasi.
Yeah. Sasa ukiangalia of course hao ni mashabiki wa Simba ambao hicho wanachokizungumza ndio zile tunasema ni hisia za matamanio, wishful thinking.
Yeah.
Yaani unafikiria huku unatamani kitu kitokee. Sasa unapokwenda uwanjani uhalisia ni tofauti na sio rahisi kucheza na bingwa, of course huyo ni Yanga. Kwa hiyo wachezaji wa JKT leo wanalifahamu, na ugumu ama urahisi wa hii mechi ni kwamba hii ni moja kati ya mechi ambazo wakati mwingine unahitaji kuzungumza sana ili kuwa motivate wachezaji.
Ndio.
Wachezaji wao wenyewe wanajua.
Yeah.
Lakini pia wakati mwingine ni muhimu sana kuishi katika uhalisia. Kwa hiyo kocha lazima aiandae timu yake, na katika kuiandaa timu yake ataishi kwenye misingi kwamba guys, tunacheza na timu ambayo umeshamsikia kocha wao kwanza, huyu Millard anakuambia yeye ni mzee wa kujilipua, bora mechi ishe 4-3, lakini ameshinda yeye. Kwa hivyo tunatarajia kwamba JKT wata defend deep kwa sababu wana uwezo wa kufanya hilo. Timu ambayo inaweza kucheza mechi tatu mfululizo huku haijaruhusu goli ni timu ambayo inamaanisha kwamba iko formidable kwenye eneo la ulinzi.
Yeah.
Lakini pia JKT wanaweza kuzicheza hizi mechi ngumu. Mechi dhidi ya Simba ilitupa picha ya kile ambacho wanaweza kukifanya, kwa sababu zile ndio mechi ambazo unaangalia, yani husemi kwamba umepoteza, unachukua kile ambacho umekipata na kinakupa moyo. JKT ile ni mechi ambayo kwa asilimia 99 walicheza vizuri na kuishi katika malengo yao, wakawa ndani kwa mistake moja tu ambayo ilitokea mwishoni, na ni mistake ambayo ni umakini tu ambao ulipotea, lakini yule mchezaji ambaye alifanya ile mistake akipewa nafasi nyingine kama ile mara 10 zaidi hawezi kurudia mistake kama ile.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia JKT wamecheza mechi 6 mfululizo ambazo wamefunga magoli mawili peke yake, lakini pia ni mechi ambazo wamefungwa magoli 5 ukihesabu magoli mawili ambayo walifungwa na Coast na matatu ambayo walifungwa na Azam. Kwa hiyo leo ni nafasi yao ya kujiuliza na ni nafasi yao ya kumake statement pia, kwa sababu kama unapata draw ama unamfunga Yanga ni statement ambayo unaifanya dhidi ya timu zingine. Kwa mujibu wa msimamo, JKT ndio timu ya pili kutoka mwisho kwenye eneo la ufungaji. Ukiondoa Pamba na Ken Gold, timu ambazo zimefunga magoli 9 peke yake kwenye ligi mpaka kufikia sasa hivi JKT.
Lakini pia JKT wako kwenye top 4 ya timu ambazo zimepiga pasi nyingi this season.
Yeah, kwa hivyo yani unaiona kwamba ni timu ambayo ina potential ya kufanya chochote kitu provided wakiboresha eneo la kutengeneza nafasi na kuzitumia hizo nafasi.
Naam,
Ulize Masau, hiyo Masaki ni ipi? Unajua kuna Masaki mbili hapa Dar es Salaam ujue. Maana
Masaki Dar es Salaam iko moja tu.
kwani ile nyingine sio Dar es Salaam kule?
Ipi?
Chanika kuna Masaki.
Masaki iko huko mbele, huko ni pwani. Sio Dar es Salaam.
Sio Dar eh?
Bwana, hivi pale sijaenda ule uwanja tangu maboresho yamefanyika, nani jukwaa la waandishi lipo barabara? Maana kuna viwanja unakwenda ni masaa yote unakunywa jua tu inakuwa kidogo.
Wewe si umemsikia nani Masau kakwambia ule uwanja uko Bomba?
Bana,
Kwenye ubomba huo lazima tujue
yeah.
nafikiri Ali amejibishana na saizi yake.
maeneo yetu ya kazi bwana.
Huyo ndo saizi yake.
Ali huyu ndio size yake.
Ndio majibu yake.
Ndio kabisa.
Wana vyeo vinavyolingana, wanazungumza maneno yanayofanana.
Kabisa.
Sasa mimi nataka yeye ataka kuzungumza na mimi nizungumze naye nini?
Wewe saizi yako ni Ntine.
Yeah.
Sio saizi yangu. Na tuzungumze kitu ambacho hakipo.
Yeah.
Tuzungumza kitu ambacho kipo. Wanadanganyana huko makelele makelele. Sio msikie masaa wanasema Simba si Simba Simba.
Kabisa.
Sisi Simba wenyewe tuna deni nao. Alafu sisi hatuwezi kushirikiana na timu haina kiwanja.
Kuchezea mechi. Si labda tushirikiane na KMC
Yeah, kabisa.
Au Azam.
au Azam.
Lakini
Ndio tunakaa tunazungumza nao meza moja.
kabisa.
Bana vipi tuboreshe nini kwenye. Sasa tutashirikiana na wewe sehemu ya kuchezea mechi unakopa. Tunazungumza na nini sisi nao?
Unajua ni jambo la kujivunia, yani timu ambazo zinamiliki viwanja vyake zenyewe
Lakini
Sisi wao tuna deni nao au wengine pia tuna deni nao.
Afrika sio nyingi ujue.
Kwa hiyo hatuwezi kukaa meza moja tukazungumza chochote.
sasa Jemedari, mimi naomba nikuvue kidogo kwenye hii nafasi ya uchambuzi, ni kuweke kwenye engo ya mtendaji mkuu wa JKT Tanzania. Wakati mnakwenda kucheza na Simba, kauli kama hizi hazikuibuka kwa maana ushirikiano sijui haikuwa kubwa kama hivi.
Tension haikuwa kubwa ilivyo sasa. Tension hata wakati huo haikuwa kubwa ilivyo sasa.
Kwa nini sasa?
Yanga walikuwa hata wenyewe pia wanacheza cheza kwenye mashindano, walikuwa kama vile hawajarudi kwenye nafasi hii waliokuwa nayo sasa.
Yeah.
Sio? Na Simba wametoka kwa juzi kudondosha alama.
Ndio nishakuelewa.
Ndio kinachotengeneza haya maneno yote. Na wao wanaujua ugumu wa kwenda kucheza Isamuhyo. Kwa sababu last season walicheza na kupata matokeo mazuri. Walipata sare ambao walitaka kushinda na kulikuwa last season kulikuwa na maneno lakini yalikuwa yanahusiana na kiwanja. Kiwanja shamba la mpunga,
Ndio mpaka game iliahirishwa ile.
maneno yakawa mengi.
Game si iliahirishwa ile.
Maneno yalikuwa kwa sababu ya kulikuwa na nini, mvua sijui hali ya hewa, lakini bado mechi ilichezwa pale na mechi ikawa sare.
Hali ya hewa ya mvua. Yes. Yeah.
Sawa.
Kabisa.
Sasa leo mvua leo hata inyeshe kuanzia sasa hivi, kiwanja bado kina uwezo. Kwa sasa ile ishakufa. Propaganda ile haipo tena, kuna propaganda nyingine. Hawa si kwa sababu wako na Simba, si Simba bla bla. Nimetajwa mimi naonekana sijui wapi. Mimi ndo nimerudi kutoka safari. Nimerudi kutoka safari kwenda nyumbani moja kwa moja.
Sasa hizi kauli pengine haziwezi, yeah.
Kwa hiyo sisi wenyewe tunajua hiyo ni propaganda. Sawa. Wala sisi hatuianzishi eti kwa sababu ya kupata pesa sijui, sio? Si hali amesema kupata pesa ya promotion ya mechi.
Kwa ajili ya promotion. Yeah.
Kwani mechi inataka promotion? Sisi tunacheza mechi ngapi hazina watu pale? Sasa mwaka jana tumecheza nao wao, tumecheza na Simba, kulikuwa na promotion yoyote? Tuna promotion yoyote sisi. Tunajua hii mechi nzuri watu watakuja tu. Hali kama hii Simba wanategemea matokeo hayo na wanaamini sisi tunaweza kusimamisha hao watu, watu watakuja tu. Hata tukija kucheza na Simba, Yanga wataamini sisi tunaweza kuwasimamisha Simba.
Yeah. Ni kweli.
Kama leo sisi tutapata matokeo ya sare au kushinda, wataamini kwamba Simba watakuja kudondosha alama.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.